Tufungua nyuma yake pale Kutoka 22:29. Anasema usikawie kuleta malimbuko ya matunda yako na vinywaji vyako, mzaliwa wako wa kwanza katika wanao waume utanipa mimi. Usikawie. Nataka kuweka mkazo hapo anaposema usikawie kuleta malimbuko ya matunda, ya vinywaji, ya mazao ya mzaliwa wa kwanza, usikawie kuleta. Kwa maana ya kwamba kuna wakati ambapo haifiki ile sikukuu ya mwaka, lakini kuna wakati ambapo mtu anavuna tofauti. Kwa mwaka nimesema walikuwa wanavuna mwezi wa 3, wa 5, wa 6, kutokana na amelima nini, ngao, zabibu, au amelima bustani ya mboga mboga, au ni mifugo. Ameweka mifugo, ng'ombe zake, wana kondoo wake. Sasa imefika wakati ambapo anahitaji amtolee Mungu kutoka kwenye yale aliyobarikiwa na Mungu. Biblia inasema usikawie. Kuna yale ya mwaka, mfano mahindi, mpunga, maharage na vitu gani tunaweza kulima. Usisubiri tu mwezi wa ambao umepangwa mara moja kwa mwaka na ukakosa baraka. Kuna kitu kinaitwa malimbuko. Malimbuko ni mazao yale ya kwanza, yale ya kwanza ambayo mtu wa Mungu umelima, na kabla ya kwanza kula wewe unatenga kwa ajili ya kupeleka madhabahuni pa Bwana, na hiyo ni kwa ajili ya kuhani wa Bwana. Haleluya. Kama huna mchungaji labda au huna kiongozi wa kiroho, basi unapeleka kwa kiongozi mwingine wa juu. Huna labda hata utapeleka kwa yatima, lakini yale malimbuko usile wewe. Amen. Kwa anaposema usikawie, maana yake utapata ushawishi. Nimejaribu kufanya utafiti ni sehemu gani ya malimbuko mtu alete. Wangapi walikuwepo kwenye ile semina iliyopita? Ulijifunza malimbuko ni sehemu gani ya mazao au ya kitu unachokipata?
Malimbuko inatakiwa utoe tu pale ambapo umepata yale mavuno yako ya kwanza au kipato chako cha kwanza ndicho unatakiwa kukitoa. Lakini yule mwalimu ambaye alikuwa ametoka Marekani, yeye alitumia neno toruma, akasema hata unapotoa zaka, angalia katika zaka yako unaweza ukaigawa mara nne ile zaka ambayo unataka kutoa, ndio utoe toruma. Yaani akimaanisha kwamba ile zaka inakuwa ile kamili. Kama ilikuwa ni 10,000 unaigawa mara nne inatoka 2,500, unaenda kuchukua 2,500 kwenye kiasi kilichobaki, ndio unakuwa umetoa hayo malimbuko. Kwamba akasema usitoe mara moja, ila toa wakati wote unapotoa zaka.
Unapokuwa umepata.
Tunatakiwa kutoa 1 ya 4 kwenye mapato yetu yote yale ya kwanza, pasipo kuangalia tu mazao. Kwa hiyo tuchukulie kwamba kama umepata 100,000, pale zaka yako kwa Mungu ni 10,000. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu 1 ya 4 kati ya ile 100,000 inakuwa 2,500. 1 ya 4
Moja ya nne ni elfu ngapi?
2,500. Ni 2,500.
2500. Na
Hivyo nashukuru.
Lakini wengine tunaendelea kujifunza. Amen. Sio vibaya kuhani akila malimbuko yako. Amina. Kwa hivyo tulikuwa tunaongea hapo juu ya malimbuko. Usile mwenyewe, usijiangalie mwenyewe. Kuhani ni mtu gani? Ni yule ambaye anasimamia kundi. Leo hii ni mchungaji anasimamia kundi la waamini wa mahali kwa ajili ya kujiandaa kwa ufalme wa Mungu. Kwa hivyo hiyo ni sehemu ya taaluma. Mafundisho kama haya ni rahisi sana kufundisha mtu mwingine, sio mtu mwenyewe. Lakini mimi siongei kwa niaba yangu, naongea kwa niaba yako wewe ili upate baraka. Kuna mahali utakosa baraka kwa sababu umejifungia wewe mwenyewe vile ambavyo huwezi kumheshimu Mungu kwa mali zako na huwezi kutoa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na nilibarikiwa kwenye semina ile, ilikuwa ni semina ya jimbo. Hata nilisikia wajumbe wakichangia kwamba sisi mchungaji wetu hasubiri aalike watu kufundisha, ila yeye mwenyewe anafanya nini? Anafundisha. Iliniongezea nguvu kwamba kumbe niendelee kusema tu. Amen. Na wakati mwingine hata nikimuita mwingine watasema huyu amemtuma huyu ili atuseme sisi. Haleluya.